Tumekubaliana? So mimi nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba tunasonga mbele kwa pamoja kama wananchi wa taifa letu la Kenya, na mimi nawashukuru sana kwa sababu ya umoja wenu, kwa sababu mnatuombea, na mimi nataka niwahakikishie tumeungana na viongozi wenu wote na tunafanya kazi kwa pamoja, na hakuna mtu atatuletea kisirani. Hata wale watu wa maandamano nimewaambia nitawakalia ngumu hiyo watu. Mimi nataka niwaulize, Kenya hii ni nchi ya amani, ni nchi ya demokrasia, ni watu tunafuata sheria, na tunataka watu wa upinzani wafanye kazi yao kwa sababu sheria na katiba inawatambua. Lakini mambo ya fujo na kulete vita na kuharibu mali na kupiga polisi mawe na kuharibu biashara ya wananchi, hiyo tumesema haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Kila mtu aendeshe mambo yake. Kwanza nimerahisisha kazi ya watu ya upinzani. Nimeambia wabunge wetu, nimeambia bunge wabadilishe sheria. Sasa mawaziri ambao hawakuwa na wanaenda bunge, saa hizi nimesema wabunge waende bunge wajibu maswali ya representatives ya wananchi wa Kenya. Sasa nyinyi, mimi nimewaletea mawaziri wakuje bunge, muwaulize maswali, muwaulize mambo ambayo wananchi wamewatuma, badala ya kushughulika na kuuliza maswali wa bunge kule bunge. Mnapanga maandamano, mnaharibu mali ya wananchi, mnapiga mawe polisi, mnachoma barabara, mnaharibu biashara. Sio ni mambo ya kukosa heshima jameni? Tuko pamoja? Na nimewaambia hawa viongozi kwa sababu ni watu ambao hawana heshima na wengine. Nimewaambia hawa viongozi ambao wanasema ni maandamano, kama kuna mtu anajisikia ya kwamba afanye maandamano kabla hajamobilize wananchi na watoto wa taifa letu la Kenya, alete bibi yake, alete watoto wake, waanze kutupa mawe kwa maandamano. Ama namna gani? Kama maandamano ni ya maana, si ulete bibi yako afanye maandamano? Kama kutupa mawe ni ya maana, si ulete mtoto wako atupe mawe? Hapana, hapana. Hiyo maneno no. Ama namna gani jameni? Neguo kana tiguo? Tuko pamoja? Tumekubaliana? Mnasema hii maandamano tukwamishe ama tusikwamishe? Tukwamishe maandamano? Kabisa, nimewambia hapana. Na unajua hawa watu wamezoea tabia mbaya, kwa sababu wanalete fujo ati ndio wapate kitu. Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation, wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate, wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote. Viti ya viongozi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8. Wale wakupata MCA walipata, wale wakupata bunge, wale wakupata sijui governor, wale wakupata rais, imeisha. Ama kuna kiti mlibakisha? Si viti mlimaliza, mligawa ikaisha. Sasa ile kazi imebakia ni kazi ya hawa wananchi. Tujenge barabara, tujenge soko, tupange mambo ya matibabu, tupange mambo ya biashara, tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa. Hiyo ndio kazi imebaki. Ama namna gani jameni? Neguo? Si ndio? Ngojea, ngojea. Mimi najua mmesema ya kwamba niongee mambo mengine hapo. Lakini nyinyi, hata na nyinyi mnaniharakisha, mmeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi?